Mwenyezi Mungu Mrahimu, Mungu ambaye kwa uwezo wake ametuwezesha kukutana hapa tena leo kufanya ibada. Ni tarehe 18 ya mwezi wa 8 tulikutana hapa, mlinialika kama mgeni rasmi na nawashukuru mlinivumilia, maana nilikuwa nawaambia tarehe hiyo sitowahi, pangeni tarehe hii, lakini mkawa wavumilivu sana. Kwa hiyo nawashukuru sana. Na Msandami ni siku, kumbe haikuwa bahati mbaya siku ile kuwa na subra, na leo nimeona subra yenu inaendelea, nawapongeza sana. Maana kama alivyosema katibu, tulipanga tukutane asubuhi, lakini jambo kubwa ambalo lilikuwepo kwenye kamati ya siasa, na nilipotoka hapo mimi sikuvua wala sikula, nimekunywa maji hapa sasa hivi, nikawa na vijana wanazindua albamu yao, nikatoka ndo nikaja huko kuja kuungana nanyi leo. Lakini mimi niseme nawapongeza sana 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 walimu wetu kwa namna mnavyowafunza vijana wetu, lakini na wanafunzi waliopita kwa kufanya vizuri, nawapongeza sana. Imani yangu ni kwamba wale ambao wataingia kwenye mitihani mwaka huu na wao wataenda kufanya vizuri sana, na msiniangushe, na kama Msandami watafanya vizuri sana, basi naomba nije tena nionane nao. Siku ya leo ama hafla hii tulisema tuje tu kutekeleza ahadi, kwa sababu wasomi wanatuambia kutekeleza ahadi ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo tukasema tuje kutekeleza ahadi, kwa kuwa siku ile ya tarehe 18 mwezi wa 8 changamoto ziliorodheshwa tofauti tofauti, tukasema tutafanya taratibu taratibu. Changamoto ya kwanza alieleza mkuu wa chuo na mkurugenzi kwamba tuna uhaba wa magodoro 200. Katibu, mtu mwenye lani yake, sikupunguza hata moja, nimeleta hayo hayo. Lakini tulisema michezo kwa sasa nayo ni ajira, wana mishahara mikubwa sana wana michezo sasa, wakati mwingine wanazidi watumishi kama sio wakati wote. Kwa hiyo tukasema vipaji vya wana michezo navyo tuvikuze. Kwa hiyo tutakabidhi hapa seti ya jezi na mipira. Lakini tulikuwa na ahadi ya nyumba ya ibada, msikiti. Kwa bahati nzuri kila kitu kimekamilika, na hivi nilikuwa nije nao, lakini kwa bahati nzuri, maana sio mbaya, wanamalizia msikiti pale Singida ambao ulitarajiwa umalizike tarehe 10 au kuweza kumalizika, wanamalizia. Wakimaliza tu wataongozana na Msandami na katibu wangu kuja kuonesha sehemu watafanya survey na ujenzi utaanza, ili kusudi isiwe shida ya kwenda mitaani katika kufanya ibada. Mimi nikwambie tu mkuu wa chuo, andaa maimamu kabisa. Maana sisi tukileta misikiti tunaleta kila kitu mpaka masahafu, lakini imamu na mwalimu wa madrasa ni wa kwako. Kwa hiyo ni kuahidi tu kwamba hilo litatekelezwa soon inshallah. Tuseme inshallah. Na kama alivyosema Usandami, mengi ameyasema Usandami kwamba amesema Usandami kwamba tuna mashirikiano makubwa sana na Wizara ya Elimu. Kwa kweli Wizara ya Elimu, Usandami, nipelekee salamu hizo kwa katibu mkuu na Mheshimiwa Waziri. Mimi cha kuwalipa sina, kwa sababu ushirikiano mnaonipa na ambao mnaumpa Chama cha Mapinduzi ni mkubwa sana. Sijawahi kuandika, sijawahi kuenda mwenyewe kuomba chochote Wizara ya Elimu nikawa nimekosa. Kwa hiyo alhisan bilhisan, Nami nasikia shida kuweka ahadi alafu nisitekeleze. Na sio tu kwa hapa, sisi Ukunjwi tumejenga vyumba 6 na matundu 9 ya vyoo Ukunjwi jimbo la Gani tumefanya. Lakini Micheweni tumetoa mifuko 200 kupiga plasta ile hall na fedha taslimu shilingi milioni 5. Dhamina ni mashahidi wangu. Lakini cha sasa tumefungua kisima juzi, tumechimba kisima, sasa hawabebi tena ndoo kutoka mbali. Tumechimba kisima, tumefungua juzi na tumejazia computer room. Maana tumeongezea kompyuta 20 pale zipo zinafanyiwa kazi. Sasa hivi tunachimba kisima Alhamis Camp ili wasipate shida ya maji, wanasema ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mwingine anaweza kusema mbona amevuka jimbo, Mwalimu Mohamed amemaliza kila kitu. Mimi ni mneki, lakini ni mdau ninayeumizwa sana na maendeleo ya Watanzania na Wazanzibari. Ndio maana mimi nataka niwaambie, sio muumini mimi wa majumba makubwa na mazuri. Kama atatokea yoyote kusema hapa tunajua nyumba yako ya pili ukiacha ile ya Madenjani ambayo nilijenga tangia ni mwalimu, basi atokee aseme hapa, atuambie kwamba uko na nyumba mahali fulani, uko na ghorofa mahali fulani. Mimi sio muumini wa hayo. Ndio maana nikiahidi hutekeleza na hupambana sana ili nione kuna mabadiliko yoyote ndani ya Pemba, ndani ya Unguja, ndani ya Tanzania kwa jumla. Haya yote ni watu wanajisahau tu. Huko nyuma mimi nakumbuka, sitaki niseme ni nani na nani, lakini wapo waheshimiwa wabunge waliopita hasa wa chama kile, wana majumba Dar es Salaam, wana majumba Unguja, kama wamehama huko kwao, na wengine walikuwa wanafunga vioo huwaoni, lakini hakuna mtu hajui kwamba leo nimefika Kojani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, na lini naondoka, hakuna. So sio muumini mimi wa kujijengea majumba mazuri. Najua iko siku mimi nitaondoka duniani, sijui ni lini, wapi, saa ngapi. Kwa hiyo kwangu mimi si fahari kuwa na majumba mazuri na magari mazuri. Ni kuona nilichoahidi, nimeapa kwa msaafu kuwatumikia wananchi na watumikia kweli. Kwa hiyo niwaombe na nyinyi mwe na uzalendo kama huo wa kutumikia nchi yetu, kutumikia wananchi wetu. Daya oi! Nami nataka niwaahidi wale ambao watafanya vizuri sana mwalimu hapa, wale ambao watafanya vizuri zaidi, ile siku tukitoa certificates mtanipa na mtu wa kwanza, wa pili na watatu kwenda kusoma nje ya visiwa hivi. Iwe sababu ya kupata ajira wao, lakini na wengine wajitahidi kusoma vizuri, na wengine na wenyewe wajiajiri wenyewe. Mimi niwaambie wanafunzi na walimu wenzangu. Walimu wenzangu, kwa kawaida CCM ikiahidi inatekeleza. Kwa hiyo tumekuja kutekeleza. CCM ikiahidi inatekeleza. Wakati ule katibu wa CCM akisema CCM oye, basi wengine wanaruka, wengine hawatangalii kabisa. Lakini huo ndio ukweli. Wala hatukatai vyama vingine kuvitaja wenyewe kwa sababu vipo kihalali. Lakini haiwezekani wewe unaacha dereva mzuri ambaye anaendesha gari vizuri miaka karibu 60 au 50 hajaangusha gari, unaenda kumpa mtu ambaye analena eti aje aendeshe hiyo gari. Basi hujitakii mema wewe. Kwa nataka niwaambie kwamba chama hicho cha Mapinduzi ndio peke yao ambao wakiahidi kutekeleza. Walimu, wanafunzi, lakini ofisa ndani, tuliahidi pia kuanzisha uhusiano Kati ya vyuo vyetu vya Pemba na kule bara. Na nakumbuka nilikuja na mkurugenzi mkuu Sheikh Othman, kama hutowahi wiki inayokuja basi wiki nyingine inayofuata uje kule Dodoma, yule mkurugenzi mkuu anakuhitaji, kuna mambo kule tunayataka. Tulisema vile vifaa vile vya kufundishia mimi sivijui, kwa hiyo wewe Sheikh Othman na wadau wako ndio mnaenda kukaa na wale wenzetu kule ili tukamilishe hilo jambo likae vizuri. Mahusiano ndio yanayotufanya tufanye mambo yetu kwa wepesi na uzuri zaidi. Na bahati nzuri wameyabeba yote. Kwa hiyo wanatusubiri sisi tu tuende tukakae nao vizuri kabisa. Tena nataka niwaambie Wizara ya Elimu, kwa sababu ya yale mazuri ambayo mnayafanya, tuna mradi wa kujenga data center ndani ya jimbo la Kojani ambayo itahudumia wilaya yote ya Wete, ikiwezekana mkoa mzima wa Kaskazini. Tayari tumeshapata kompyuta zaidi ya 100. Tuna maprofesa watatu ambao watasimamia, yani topic zote zikiwemo mpaka za vocational hapa tutajifunza hiyo sehemu, na tutapata screen. Ukiwa Daya unaweza ukasoma mwalimu ambaye anafundisha wapi kule vitongoji, au anayefundisha Unguja sehemu nyingine Mkokotoni. Tutaweka tu screen. Hiyo project imeshamachua, ni wakati wowote wataalamu watakuja kufunga hiyo mitambo, tufaidike na sisi. Tuache ile kusoma kwa mazoea. Pengine kwenye simu yako tuwe mwenyewe unaweza ukajisomea, au kwenye screen hapa unasoma kupitia mtaalamu ambaye yuko mahali fulani. Mheshimiwa Hussein Lamin, mkuu wa chuo, katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi, nilisema leo sio siku ya mazungumzo, ni siku ya kutekeleza.